Hiyo, karibu tena kwenye channel yetu ya Elly Media. Leo ofisini tupo na taarifa ambayo tunaweza kusogezea karibu, ambayo leo tuko na mapya ya Shilole, mwanadada Shilole ambaye ni mtu ambaye wengi wa Tanzania wengi wanamfahamu kupitia chakula ambacho anauza cha Shishi Foods Company, ambayo amekuwa ametoa huduma ya chakula kwa show nyingi ambazo zilikuwa zikitendeka hapa Tanzania, pamoja na huduma ya chakula kwa raia wote ambao wanapenda visinia, ambao wanapenda nini, mapweza nini, yote ametoa huduma za chakula. Lakini pia Shilole ni mtu ambaye ana kampuni yake, kupitia kampuni yake ya Shishi Foods ni mtu ambaye ametoa huduma ya chakula kupitia show mbalimbali za Diamond Platnumz na wasanii wengine, ambako katika show za Diamond lazima Shilole alete chakula ambacho Diamond atakuwa anatumia, maana lazima chakula ni muhimu. Ila licha ya hayo, Shilole bana ameandika kwamba yeye amechoka kuwa anaamka saa 12 asubuhi alafu anamwacha mmewe amelala kitandani. Yaani hii ameeleza kupitia page yake ya Instagram kwamba ni mojawapo ya kero ambayo anakumbana nayo anaipata wakati wa akiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na ROMMY. ROMMY bana ni mume wake Shilole. Hii tuangalie ni kwa nini amechoka kuwa na mahusiano na huyu mtu. Ni kwa sababu ya kuamka asubuhi eti na kumwacha akiwa bado amelala, mwanamume wake akiwa bado amelala. Na hii ni baada ya ROMMY, unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na masuala mazima ya picha. Anajihusisha na kuchukua video, picha na nini. Yeye kiujumla ni photographer, ni tuseme ni kama I mean ni nini, ni photographer. Lakini pia watu wengi walikuwa wamemshauri Shilole kwamba anaacha huyu mwanaume wake ni photographer, afu yeye anaenda kupika chakula. Kwa nini? Maana hata kama akiamka saa 11 lazima atamwacha kitandani, maana photographer nyingi picha waga zinachukuliwa majira asubuhi kama saa mbili mbili hivi mchana na jioni jioni au usiku, lakini so asubuhi na mapema.
Yes. Yes.
Kupitia kwa maoni yako nikuulize, ni kwamba Shilole ile anayozungumzia kwamba ni amechoka kuamka asubuhi anamwacha mumewe kitandani bado amelala, kwamba anataka wao wanahangaika wote kwenda kule mgawani na kupika chakula, au kwa upande wako unaonaje?
Mi ninachoona hapa kwa mtu mzima mdada huyo Shishi Food, nachotaka tu kushauri au kumwambia ni kwamba na hiyo ni sehemu mojawapo ya changamoto ambazo kila binadamu anaweza kupitia, na wala hata asichoke kuhangaika kuenda kwenye mgahawa wake au kwenye kampuni yake ya chakula. Na kuhusu mwanaume, si wameandika kwamba au tumeona kwamba ni photographer pia. Hiyo mambo ya kuchukua picha na nini ni swala la mchana au asubuhi, si ndio?
Yeah.
Yeah. Hapo sasa mi ninachotaka kumshauri ni kwamba mwenyewe tu apige kazi kwa kwenda mbele. Yes.
Yeah, okay, of course. Lakini pia niwaulize nyie wanadada ni kwamba kweli wanaume nyie, wanaume wakiwaacha wamelala kitandani, wakiwaacha wakaenda kwenye mahangaiko kutafuta ugali wa hapa na pale, ni akikuacha mwanaume, chukulia wewe umevaa viatu vya tuseme ROMMY, wewe mwanaume wako kakuacha ameenda kuhangaika huku na huku kutafuta, wewe kwake yeye ni sahihi na kwako yeye ni sahihi?
Yes. Yeah. Sio wote wanaodhania hivyo, ila kwangu mimi ni kwamba akiamka tu na mimi inabidi nijitahidi niamke niende kwenye shughuli zangu za hapa na pale, ili tu kile ambacho kila mtu atakachokileta ndo tuunganishe tuone tunafikia wapi kimaisha. Yes.
Ya, lakini kwa upande wa ROMMY na Shilole ni kwamba huyu kazi zake ni za mchana na zinaanzia kama saa 4 hivi, au kazi yake ni asubuhi ambako watu lazima waje asubuhi kunywa chai, kupata chakula nini, supu na nini. Kwa unavyoona huyu mwanadada Shilole ni yupo sahihi au hayupo sahihi kulalamika kwamba amechoka au anakereka kuona mwanaume wake anamwacha yeye anaenda kazini, anamwacha mwanaume baada amelala saa 12?
Yes. Kitu ambacho nakiona kwa mwanaume, Kidogo ametia uzembe kwa sababu hizo kazi zake anazoenda kufanya, tuseme kwamba anaanzia mida ya saa ngapi, saa 2 hivi hadi jioni. Ina maana ule muda wa saa 12 ambapo mtu mzima Shilole anaenda pale mgahawani au kwenye mgahawa wake, anaanza kuchakalika na mambo ya kupika chai, sijui vyakula na nini. Inabidi na mwenyewe mwanaume wa mke wote wa amsapoti kwenye mambo kama hayo ya upishi.
Wewe mwanaume unataka aende pale akapike noso?
Yes.
Hawezi, yani mwanaume akae, yani sio kazi yake. Alafu yule ni star mkuu, ni watu ambao wanajulikana na umaarufu wake. Yaani imagine wewe ni mtu ambaye unajulikana, wewe una kazi yako. So utakuonekana kama umeolewa na mwanamke.
Yeah.
Yaani mwanaume una umaarufu wako, utoke hapo uende ukamsaidie kupika, ndo nini sasa hiyo?
Yes. Hata kama sio swala la kupika tu, kumuonyesha upendo kuonyesha upendo wake kwa Shilole.
Lazima kupitia njia hiyo kuonesha upendo. Kupitia njia hiyo ni lazima kwani?
Sio lazima, ila inabidi amsindikize hadi ofisini kwake, na muda utakapowadia au kwenda kazini kwake huyo mwanaume basi aondoke na huyo mwanamke wake aone umuhimu wa kuwa na mwanaume wake kazini. Yes.
Bana, hayo ni moja wapo ya mawazo ambayo tulikuwa tuna discuss, ambao kuna watu wengi pia wametoa maoni yao kwamba kuhusu hii jambo la Shilole kulalamika. Mmoja bana amesema sasa saa 11 akampige nani picha, akimaanisha ROMMY, anamuuliza sasa saa 11 akampiga nani picha. Shishi na yeye ulishindwa hata kumpa kitengo cha kufata nyama Vingunguti. Kwa hiyo anamaanisha bora za ROMMY angepewa kitengo cha kufata nyama kidogo akiwa anaamka waamke wote kwenda kujishughulisha. No.
Yes.
Sawa kama ulivyosema hapo mwanzo. Mwingine huyu kasema sasa umechoka nini?
Yeah.
Miguu, mgongo au nini? Ni kama umemwacha au ndo utapumzika. Bana, maoni ni mengi, lakini pia huyu naye anatoa ushahidi kupitia, anatoa comment kupitia ushahidi wake ambao anasema kwamba mimi mke wangu naamka saa 11 daily na hapigi kelele, sababu yeye anaenda kufundisha watoto, mimi naamka saa 2 naenda dukani na hakuna tatizo. Hii ni mwaka wa 10 sasa na hawajapigizana kelele. Kwa namshauri Shilole wa hamna haja ya kupigizana kelele.
Yeah, yeah.
Lakini pia huyu mwingine amecomment kwamba wanawake mna manyanyaso, mkiwa na hela sisi wanaume huwa tunaishi na nyie maisha yote na kazi hamna, na kazi hamna, na tukifa tunawaandikia urithi wote. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu, tuna roho ya kipekee. Ya anamaanisha kwamba kwa sababu Shilole na umaarufu wa Shilole umezidi kidogo umaarufu wa ROMMY, anaonyesha kwamba mwanamke mkipata hela waga mna ile kuyanyanyasa wanaume.
Yeah. Yeah.
Lakini pia maoni mengine ni kwamba mwanamke huyu kaandika mwanamke akikuzidi kipato tu ni shida, ndivyo ilivyo na wanawake ndivyo walivyo.
Yeah.
Sasa jamani, sio akawa anamaanisha jamani tupige kazi.
Yeah.
Pia amemshauri sasa jamaa ROMMY kazi yake ni kupiga picha, anaamka saa 11 akampiga nani picha. Pia huyu anakuwa anauliza.
Yeah.
Pia comment pia ilikuwa ni nyingi, ambako huyu naye tena amecomment kwamba da, ila wanawake wameumbwa na roho ya ajabu sana ya kujisahau, na sisi wao wakiwa hawana kazi tunaweza kuwavumilia waamke hata saa 7 mchana. Wao pesa kidogo, masimango kama yote. Mtu kazi yake kupiga picha, unataka amke muda kama wako.
Yes.
Sasa akampiga nani picha? Yeye kauliza tena, kwani ikitokea kazi ya kuamka saa 11 mwanaume atashindwa kuamka? Wadada wengi mkipata hela mnakuwa wanyanyasaji sana. Anamalizia hivyo. Na pia mwingine huyu akasema, au huyu naye alikuwa anauliza swali lake, sasa unaamkaje saa 11 utampiga nani picha?
Yeah.
Akamuuliza ROMMY, na yeye mgawani hawai.
Yeah.
Sasa itakuwa ili wote waamke saa 11.
Yes. Yeah.
Pia huyu mwingine naye kakomenti kwamba sisi wanaume ila wanawake, yani anamaanisha kwamba mbona wanaume Wanaendaga vitani wakiwaacha wanawake zao wakiangalia tamthilia na kula na kunywa, lakini hawalalamiki.
Yes.
Hiyo ni maswali ambayo lazima mjiangalie kidogo kama una mawazo pamoja na Shilole. Mimi kwa upande wangu naona kama ROMMY yuko sahihi kuamka saa ngapi, hata isiwe kero, japo ni mambo ambayo kidogo lazima yawepo kwenye maisha ya kawaida. Bana, ulikuwa na mimi mwanahabari wako The Post Data Jordan Alata, ni mdea mjuba wa Elly Media pamoja na
Anita Antidius.
ya sisi tuna sign out. Ila usisahau kushare, kulike na comment na kusubscribe.